Karibuni. Mbona mmeishia huko?
Usijali. Tumetumwa na Kikoroma. Leo hapa ataletwa mgonjwa yule ambaye alikuwa katibu wetu wa chama. Hivyo basi hautakiwi kumtibia.
Kwa nini sasa sitaki kumtibia?
Hautakiwi kusema chochote. Unachotakiwa kufuata kile tunachotaka sisi.
Mimi nishachoka. Kilichobaki sasa nyewe fanyeni kazi yenu na mimi nifanye kazi yangu. Kwa sababu unaona mnaiharibia taaluma yangu. Nyewe fanyeni yenu na mimi nifanye yangu. Mimi nataka kutibia bwana.
Afadhali tulivyokutana hapa, maana nilikuwa nakuja huko kwako.
Na shida?
Hamna, kawaida tu. Kwanza vipi hali yako?
Mimi nashukuru Mungu mzima.
Hata mimi ni mzima, na kilichofanya nije kwako ni kuhusiana na Selemani. Selemani kanieleza kila kitu. Sasa mimi nimeona sio vizuri. Salum, naomba, tena naomba wote mumsamehe Selemani, mrudisheni na yeye afanye kazi.
Dada Hidaya, uko sahihi kuomba msamaha. Lakini kwa Selemani kiukweli, afadhali ingekuwa tujazungumza naye. Tumezungumza naye mara kibao lakini haelewi. Mimi kumsamehe au wenzangu kumsamehe Selemani, hapana, haitowezekana. Kweli hatuweza kumsamehe Selemani kabisa.
That is excellent. Wazungu wanasema that is excellent. Kwa sababu hii nchi ni nchi ya Kiswahili lakini na lugha ya Kitumwa. Kwanza nikupe mkono. Kwa sababu mwenye mamlaka ya kusamehe ni Mungu peke yake. Sasa kama kuna binadamu anajifanya na yeye anasamehe, yeye maana yake anaingilia mamlaka ya Mungu. Kufuru. Hii nchi sasa hivi ni ya walemavu wa akili. We dada, kama wewe ni hodari wa kumwombea mtu msamaha, kwa nini usingemwombea Firauni kwa Mungu asife? Au wewe ndio unajifanya kimbele front? Hii dunia ya zamani sasa hivi tofauti. Ndio maana katika nchi yetu kwanza ile sikukuu ya wapendanao haipo, kwa sababu ndani yake ilikuwa na makosa. Watu wanavaa nguo nyekundu, wanawake wakiwa kwenye siku zao hatujui, kwa sababu nguo zote nyekundu. Sasa wewe kimekuwasha nini mpaka uje kumwombea mtu msamaha?
Kama usimwambie siaenda.
Sitomsamehe huyu kaka mimi.
Kweli kabisa.
Mdogo wake ni mvivu.
Kumbe mvivu bwana. Muda msubiri mtu mvivu miaka yote. Sasa nenda kamwambie ile kesho ulosema jana ndio leo.
Sasa mimi naelekea hivi. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea huko. Ah, kumbe huko hamna njia.
Njia yupo hii.
Itakuwa huko. Kwa hiyo ndugu yangu wewe kwanza jemedari kwa mamlaka ulochukua inabidi upewe kombe. Ili kikombe chenyewe ukipewa, wewe sikunywa chai. Wewe ndio maana watu tunaona watu wanagombana gombana kule uwanjani, sio watu 20 na ngapi sijui. Mara yake mpira ya dakabeki. Wanagombania kikombe.
Wewe una
Sasa kwa mtu mvivu wa kufikiri mnagombania mpira uwanjani mmoja watu karibu 20.
ugombanie sasa hivi pande.
Wewe mimi na akili. Nilele ndio.
Vipi majibu yangu kutoka kwa kina Salumu juu ya mimi kumrudisha kazini?
Ni kweli amekataa kurudisha katika kazi.
Unashinda hata kuwashawishi. Washawishi basi na mimi nirudishe kazini mradi hebu kijijini tunaona maisha yetu jinsi yalivyokuwa magumu.
Najua na nimejitahidi sana. Ila usijali, mimi nitalimaliza hili. Sawa?
Jitahidi dadangu, jitahidi.
Nitafanya hivyo.
Mama yu na huyu bwana, ili tatizo limemwanza saa ngapi?
Mjomba, yani wewe acha tu. Hii tatizo limeanza usiku wa kuamkia leo. Tulikuwa tumelala. Nashangaa baba Lucy anakurupuka kitandani. Namuuliza nini tatizo, ananiambia alikuwa anaota analishwa nyama.
Matatizo gani, maswaibu gani imekukuta mwanangu? Ah, jamani.
Mitihani mjomba ya Mwenyezi Mungu. Pole pole.
Taratibu ba mwanangu, utapona eh? Bas. Mama Lucy. Mama Lucy. Ni mitihani ambayo anatugia Mwenyezi Mungu. Nimekwambia kamwite mama, wewe unaenda alafu unakuja unalia. Unamaanisha nini sasa?
Mjomba, sio hivyo mjomba. Mjomba, mama amefariki mjomba.
Eh?
Mama amefariki. Kila nikijaribu kumwamsha haamki. Nimejaribu kumsikiza hata haamki. Lucy bibi kafa mwanangu.
Hivi mjomba, matatizo kila siku sisi mjomba. Kwa nini Mungu anakuwa kama yuko upande wetu? Tumemkosea nini Mungu huyu mjomba?
Kwanza mimi nikupe pole kwa msiba uliotokea.
Nimeshapoa ndugu yangu. Unajua kazi ya Mungu haina makosa.
Maana mimi sikuwepo katika mazishi, nilisafiri kidogo. Pole sana kwa hilo. Ila Bwana Kufinya, Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti. Hilo ni kweli. Na hilo linafahamika. Ila nikwambie kitu kama mwanamume mwenzangu. Kifo cha dada yako hakijatokana na Mungu.
Haijatokana na Mungu unamaanisha nini?
Kifo cha dada yako Bwana Kufinya kimetokana na ushirikina tu, sio kingine. Bwana Kufinya, dada yako alikuwa mchawi mkubwa hapa kijijini, na hiko ndicho kilichosababisha kifo chake, baada tu ya kukataa masharti ya wenzake.
Kadei, wewe unafahamu fika mimi ninavyokuheshimu. Na nilikuwa nakuchukulia mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha yangu. Lakini leo umeamua kuja kunitukana, si ndio?
Hapana Bwana Kufinya, mimi sijakutukana, ila kama nilivyokueleza awali, naongea wewe kama mwanamume mwenzangu, na lazima ulitambue hili.
Sikia nikwambie, mimi sipo tayari kuendelea kusikiliza upumbavu wako. Umenielewa? Wewe unajua kiasi gani mimi dadangu nilikuwa nampenda. Tulikuwa tumebaki wawili tu, sasa hivi nimebaki peke yangu. Alafu wewe unakuja kuniletea mimi habari za kijinga.
Sawa Bwana Kufinya, lakini mimi nilikuwa nakuelekeza tu kwa sababu naamini kabisa wewe ni
Toka bwana wewe, utanielekeza mimi, simekwambia unipishe bwana. Wewe bwege nini? Wewe utakuja kuniambia nini mimi?
Lakini Bwana Kufinya, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kama utaona hali inazidi kuwa mbaya, usisite kunifuata ili nikusaidie.
Vipi mwenzangu? Kadei, vipi, kuna tatizo?
Unajua binadamu wabaya sana.
Unamaanisha nini?
Mungu alitengeneza hii dunia na akajipangia mamlaka ya kuiongoza dunia vile anavyotaka yeye. Lakini kuna watu wanajaribu kuingilia mamlaka ya Mungu.
Mbona sikuelewi?
Kifo cha virusi hakitokana na Mungu, kimetokana na binadamu. Ila kila mla cha mwenzake na chake pia uliwa.
Nadhani ni kawaida yangu kila mwisho wa mwezi ufikapo, wanachama wangu kutaka kujua nani kakosewa na nani na nani kauziwa na nani. Taanza na Zua.
Mkuu, mimi kuna msichana anaumiza sana kichwa changu. Nahisi kabisa kama anatembea na mume wangu, na naona kabisa kama hii itakuwa tatizo kwenye ndoa yangu. Hivyo basi, naomba msaada wako.
Tabu hapo.
Mimi mkuu, hakuna yoyote ananisumbua.
Angel.
Hakuna yoyote anayenisumbua.
Daya na wewe.
Mkuu, mimi kuna kijana anaumiza sana akili yangu. Kaka yangu alikuwa katika kazi ya ujasiriamali, ila huyo kijana amemfukuza kaka yangu. Nimeenda kumwombea msamaha, lakini wamenifukuza kama mbwa. Inaniuma mkuu, nahitaji msaada wako.
Sawa sawa. Watoto wadogo sana hao. Tena hawawezi kitu. Nguvu mnazo, uwezo mnao.
Nendeni mkafanye kile ambacho mna hakika kabisa ni hukumu yao inawatosha.
Habari yako
Salama kwema.
Salumu, vipi kuhusiana na swala la kakaangu kurudishwa kazini?
Kuhusu swala la kaka yako kurudi kazini, hilo sio jambo la kwangu peke yangu. Ni la kikundi kizima. Kwa mimi niseme tu kwamba nipe muda nitazungumza nao na jibu lako utalipata.
Naomba ulifanyie kazi hili swala na nakupa wiki moja ambayo nitapata majibu mazuri.
Niwapeleka salamu.
Karibu.
Asante, habari yako?
Safi. Karibu.
Jirani nakaa basi. Nilikuwa namuulizia yule mjukuu wangu Lucy. Sijui umenionea?
Sijamuona leo na siku ya tatu. Vipi, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Ila
Sasa mbona hivyo jirani?
habari yako bwana mwenyekiti?
Nzuri bwana, habari za leo?
Nashukuru Mungu.
Kwema nyumbani?
Nyumbani sio kwema ndugu yangu.
Sio kwema yake?
Huyu mjukuu wangu huyu sio.
Aha, namfahamu.
Huyu mtoto bwana ametoweka toka asubuhi. Namtafuta, nimehangaika paka huko kwa kina nani huko. Lakini bila mafanikio. Nikaona si vyema, ni bora nije kwa kiongozi wetu wa serikali ya kijiji nije kuleta taarifa hii.
Sawa, mimi nimekusikia bwana Kufinyo. Lakini kiukweli kwa hapa maeneo ya nyumbani kwangu hapa toka asubuhi sijapata kumuona yule binti kupita hapa. Kiukweli kabisa. Ila sasa kama kiongozi, lolote linalotokea kwa wananchi wangu lazima niwe nalo pamoja. Kwa maana hiyo, hata hii safari yangu ambayo natoka mimi itabidi nighairishe. Nirudi nikajiandae kwa ajili ya kushughulikia masuala ya kujua huyo binti tunampataje. Kwa hiyo cha msingi tu wewe nenda, Mungu akijali kesho asubuhi tuonane tujue kwamba tumefanikiwa nini. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Hata hivyo ngoja basi nikamwangalie pale chini bondeni pale kwa kina Bialo, ili mradi nijue labda huko naweza nikapata taarifa yoyote ya kuwezesha kumpata binti yangu.
Haya.
Haya.
Mjomba niambie basi, umemwona?
Nimehangaika, nimetafuta kila kona. Nimekwenda paka kule mabondeni kule, lakini bila mafanikio kwa kweli.
Mjomba mwanangu jamani.
Ila kwa nimeongea na mwenyekiti. Unajua taratibu za kijiji chetu, kaenda zikatolewa taarifa msikitini. Hata hivyo amenihakikishia 100% atapatikana, ila sio leo, itakuwa kesho.
Atapatikana wapi mjomba? Huko kote umetafuta hujamuona. Matangazo mnaenda kuweka wapi mjomba mwanangu mjomba? Mjomba Rusi wangu mjomba.
Pia nikwambie, mimi ninachokuomba, hebu punguza kwanza jazba, punguza muka. Cha msingi ambacho tunatakiwa kukifanya kesho sio mbali. Umenielewa? Basi wewe punguza hasira, Mwenyezi Mungu akipenda kesho atapatikana. Umesikia?
Mjomba mwanangu naumia roho mjomba.
Mimi najua unaumia. Pole sana.
Mume wangu anauma mtoto.
Hebu twende ukapumzike kwanza, maana da
Mjomba.
kiukweli kabisa. Habari yako bwana Kadei?
Safi. Vipi?
Nitokako si salama.
Aha.
Ndugu yangu bwana, naomba unisamee sana kwa sababu nililokuwa nalifanya nilikuwa silijui, na leo ndio naamini usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Bwana Kufinya, mimi nilishakusamehe toka siku. Kuna lipi kubwa labda?
Kuna mambo mazito sana ndugu yangu. Nadhani unamjua mjukuu wangu Fika. Ametoweka nyumbani kwenye mazingira ya kutatanisha, inapata leo siku ya pili. Nimemtafuta kila mahali ndugu yangu bila mafanikio. Nikaona sio vyema. Wewe unafahamu Fika, hapa mimi mtu wangu wa karibu ni wewe. Ndio sababu nikaamua kuja kwako. Naomba unisaidie kwa hili ndugu yangu.
Mimi nilijua kama utanitafuta kwa sababu mimi nayafahamu mengi, ila imekuwa kama bahati, kwa sababu hata mimi nilikuwa naelekea kwa swaiba wangu. Ni vyema tukaongozana pamoja ili kwenda kuyajadili matatizo yako. Huyu anaitwa Bwana Kufinya, ni rafiki yangu mkubwa sana, ila ana matatizo huyu bwana. Kwa hiyo naomba kama ulivyonisaidia na huyo umsaidie, lakini mengi zaidi atakueleza yeye mwenyewe.
Unahitaji nikwambie?
Kiukweli mimi nataka uniambie.
Lakini kwanza unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri.
Moyo wa ujasiri mimi ninao. Tafadhali Bwana Baraka, naomba tunieleze.
Unajua matatizo yote haya yamesababishwa na dada yako.
Dada yangu kivipi? Wakati mimi dada yangu ameshatangulia mbele ya haki. Ha?
Mimi nadhani kifo cha dada yako kimesababishwa na wachawi, na akiwemo yeye mwenye mchawi. Kwa sababu ilifikia wakati dada yako ilitakiwa amtoe mwanawe ili wenzake na wao wale. Dada yako wewe akakataa. Umenielewa vizuri? Sasa basi wachawi wakaamua wamuue yeye. Sasa hata huyu mjomba wako, ule ugonjwa walisababisha ndio hawa wachawi. Hawakaona haitoshi, wakaja wakamchukua wewe mjukuu. Leo kuna siku ya ngapi mjukuu aonekane? Wamemficha. Na sio hayo tu, kuna mengi mabaya wanayaandaa.
Mimi naomba unisaidie bwana.
Mimi sina mamlaka, ila mamlaka anayo mwenye kijiji.
Mwenye kijiji gani? Mwenye kijiji si ndo sisi?
Nikwambie kitu bwana Kufinya. Anaitwa Kufinya huyu bwana. Kufinya, wewe ni mwanakijiji, sio mwenye kijiji. Na maanisha mwenyekiti. Akinipa idhini mimi nifanye, basi mimi nitayafanya, kwa sababu wabaya wako wote mimi ninawajua, na hilo linawezekana. Labda tu mimi niwapeni kazi moja. Bwana wewe hapo fuatana na huyu bwana, mumtafute mwenyekiti, ikiwezekana muje naye, la akupeni jibu lililokuwa sahihi. Katika hayo mawili, yakiwezekana yote, basi akitoa idhini, basi hilo linawezekana. Kwa hiyo niwapeni kazi hiyo.
Sawa bwana Balagani, hilo nafikiri linawezekana, si eti?
Naomba tuende tukamtafute sasa hivi. Ikiwezekana tuje naye hata leo.
Sisi ngoja tukuache.
Basi mimi nasema nawatakia ni safari njema, ila kuwa na moyo wa ujasiri ndugu yangu. Ndio hali ilivyo.
Mimi ndio hivyo. Nashukuru sana.
Sawa.
Marhaba, ujambo eh?
Sijambo. Vipi huko utokako? Umefanikiwa kujua Lucy alipo?
Kiukweli nimefanikiwa kujua Lucy wapi alipo, ila sitoweza kumchukua leo.
Kwa nini sasa na yuko wapi? Kwa nini asipatikane leo mjomba?
Ni stori ndefu sana, lakini haya yote yamesababishwa na dada yangu, ila hapa sio mahala pake pa kuyazungumzia. Mimi naenda kwa mwenyekiti, maana yeye ndio mwenye mamlaka ya kujua ya jinsi ya kumpata Lucy.
Mimi nikuahidi swala linawezekana kuisha. Kwa hiyo mniache, nitalishughulikia, kwa sababu nilikuwa nataka ruksa kutoka kwako. Nadhani sijui umenielewa.
Labda niseme tu nashukuru sana kwa hilo.
Na Mwenyezi Mungu atusaidie. Hii mheshimiwa, una lolote?
Hapana, sina.
Basi mimi niwaruhusu nyie nendeni. Nadhani majibu utapata kutoka kwa vijana hao, kwa sababu kikubwa kilichokuwa kinanisumbua sana ruksa kutoka kwako. Wewe ndio mheshimiwa.
Inshallah.
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa nije nikueleze niko tayari nikusaidie.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Wewe usiwe na tatizo. Ila una uwezo wa kuyapata maji ya bahari.
Kiukweli kabisa nitafanya jitihada zangu zote, nitayatafuta maji ya bahari kwa gharama yoyote ile na kuhakikishia nitayaleta.
Sasa basi, fanya kadiri ya uwezekanavyo, kadiri uwezavyo, uhakikishe umeyapata maji ya bahari. Baada ya hapo, nadhani swala lako litaisha.
Balagani? Balagani, balagani.
Naam. Aha. Vipi bwana?
Ah, safi kwema.
Kwema.
Bwana ndugu yangu, mzigo wetu huu.
Aha. Basi sawa bwana, nashukuru kwa kupata. Isipokuwa fanya shughuli zako zote. Usiku wa leo kuna safari tunataka twende. Kwa hiyo jitahidi kadiri ya uwezo wako, usikose. Sawa bwana?
Asante. Sawa bwana.
Umenielewa vizuri?
Haya.
Usikose.
Da, siwezi kukosa ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Haya.
Kokoko wayayo ntemile.
Kokoko yayo ntemile.
Kokoko wayayo ntemile.
Kokoko yayo ntemile.
Yale nzagamba yane mapembe.
Yale zagamba yale mapembe.
Yale nzagamba yane mapembe.
Yale zagamba yale mapembe.
Ibalaganshi, ibalaganshimba. Ibalaganshi, ibalaganshimba. Leo ni siku kuu. Ni siku ya kutoa ulisi wa Birusi. Na huyu ndo Lusi mwenyewe. Kokoko yayo ntemile.
Kokoko yayo ntemile.
Kokoko yayo ntemile.
Kokoko yayo ntemile.
Yale nzagamba yane mapembe.
Yale zagamba yale mapembe.
Yale nzagamba yane mapembe.
Yale zagamba yale mapembe.
Ibalaganshi, ibalaganshimba. Ibalaganshi, ibalaganshimba.
Umeona sasa unasahau. Na maana tusingekuwa na picha tungejuaje kama unasahau? Au imeayuka? Kwa sababu huyu hapo Kindoile huyu nani huyu? Anaonekana na bukta nyekundu. Sasa hizi nguo daktari sibita avai nguo nyingine ndani, si ndio hivyo? Ana bukta, ana suruali ya nani?
Pensi la jinzi
Sasa wewe utakiwi uigize, unatakiwa ufanye uhalisia. Pesa ya jinsi haitakiwi hapo manake.
ndio lishatoka, haipo.
Yaani hata kama ikionekana si kosa lingefanyika. Eti Kindoile.
Haipo.
Maana yule angeonekana na nguo nyingine ndani ikafunika juu, maana sikosa haitakiwi.
Kosa. Au hapo mbona anapesha blue ndani?
Kwa hiyo haitakiwi ionekane. Haya, na wewe hiyo mimi yako kunje.
Ukianguka inaonekana.
Au ndo anasikilizia chai, anasahau hadi mwendelezo. Si mshajua hapo mnapolala. Hapo ndipo tena ndo mnalala hivi.
Anguki tena hao.
Hapo tushaanguka.
Hao wanakuwa washalala kabisa.
Hao wanalala kabisa. Kwa hiyo wakilala tunawatengeneza. Tutaenda kuwafunika funika. Kwa hiyo jamani, atakao kwa vibaya nitafunika mimi.
Na kijiji sio wanakuja na mganga.
Hapo tunaanza kupiga shoti zao, alafu pale itakuja itapigwa shoti ambao wanakuja.
Wana kijiji kila mtu atatokea kwake. Wengine watatokea huku. Wengine pale kwenye choo wengine huku, wengine watatokea kama kawaida. Laleni, kwa nini ndio kazi yenu mlokuleteni huku?
Hebu kaa wewe utakapokaa.
Viatu hivi vya nani visipigwe shoti?
Nikaa hivi.